Tabia 10 zinazoharibu mahusiano yako pasipo wewe mwenyewe kujua. Mahusiano ni kuhusiana. Kila mtu anakuja kwenye mahusiano akiwa na tabia zake binafsi. Kadiri unavyokuwa kwenye mahusiano utagundua kuwa kinachozuia mahusiano yasifike mbali au yawe na makelele au changamoto nyingi zaidi ni tabia. Ukikutana na mtu ambaye ana tabia rafiki kwenye mahusiano, mtafika mbali sana. Lakini ukikutana na mtu ambaye tabia zake sio rafiki katika mahusiano, basi ni wazi kutakuwa na ulakini mkubwa sana wa kufika mbali. Zifuatazo ni tabia 10 ambazo zinaharibu mahusiano yako au zitaharibu kama usipobadilika na kuziacha mara moja. 1. Kutokuyaelewa mahusiano mapya. Kwa asilimia kubwa, mahusiano mapya huharibiwa na tabia zetu za zamani katika mahusiano mapya. Yaani ni vigumu sana kuyaelewa mahusiano mapya ikiwa wewe sio yule mpya katika mahusiano mapya. Ni sawa na kuhamia mtaa mpya ukiwa na tabia zile zile na kutegemea eti maisha yatakuwa tofauti na huko utokako. Tabia ya kutokujisoma upoje kabla ya kuingia kwenye mahusiano itakufanya ushindwe kusomeka vyema kwenye mahusiano. Tabia ya kutokujisoma upoje kabla ya kuingia kwenye mahusiano itakufanya ushindwe kusomeka vyema kwenye mahusiano mapya na kujikuta haupo tena kwenye hayo mahusiano. Kama utashindwa kuwa mwelewa ndani ya mahusiano unayoingia, utaishia kuingia na kutoka tu. Wakati unaona na kuhisi mahusiano ni mabaya, mahusiano yanategemea wewe ubadilike kwanza, ndiyo na yenyewe yawe mazuri. Hiki ni chakula cha ubongo.